Soma Injili ya Luka na Yohana 19:17, anasema akauchukua msalaba mwenyewe akaelekea Golgotha, mahali paitwapo kwa Waebrania Golgotha. Yesu akaelekea. Roho ameniambia sikia, tangazo la mbingu inasema hakuna jambo lisilowezekana kwa mwanadamu yoyote akiamini. Sijakuelewa bado.
Amen.
Sijakuelewa bado. Tangazo la mbingu inasema hivi, tangazo la mbingu inasema hakuna jambo lisilowezekana kwa mwanadamu kama akiamini. Haliko jambo. Ile mechi ya Golgotha ilichezwa kati ya ufalme wa Mungu na utawala wa giza. Baba Mungu alikuwa mwenyekiti wa timu ya mechi ile. Yesu Kristo alikuwa katibu wa mechi ile. Roho Mtakatifu alikuwa refari wa mechi ile iliyochezwa kwa tofauti na mechi zingine za dunia. Mechi za dunia zote wanacheza kwenye uwanja mmoja, lakini mechi ya Golgotha, mechi ilichezwa kwenye viwanja viwili kwa wakati mmoja. Tanielewa vizuri baadaye. Mechi ya Golgotha ilichezwa kwenye viwanja viwili. Maana yake ile mechi ilishughulikia maeneo mawili kwa wakati mmoja. Ilishughulikia dhambi ya mwanadamu, ikashughulikia afya ya mwanadamu kwa wakati. Ile mechi ilishughulikia mambo mawili kwa wakati mmoja. Ilishughulikia kuondoka kwa dhambi ndani ya mtu ili awe mtakatifu na kubeba magonjwa kwa wakati mmoja. Yohana 19:17. Alichukua msalaba wake mwenyewe. Kwa kisima cha uzima mara kadhaa huwa anasema kama kuja kwenye ibada, usije kwenye ibada ili mchungaji kufahamu, wazee wa kanisa wakufahamu. Njoo kwenye ibada ukitamani, ukisema moyoni na kwenda nyumbani kwa Baba yangu mbinguni nikamwabudu yeye aliye chanzo cha mimi kuwepo, na leo nataka nikutane naye. Kama ni ugonjwa, ibaki historia. Kama ni kuonewa, ibaki historia. Maana yeye yupo tayari kufanya, anangoja wewe unaaminije. Shida iko hapa. Ile mechi ndio fainali pekee. Hakuna fainali nyingine yote tena duniani itakayochezwa kushughulikia makata, shughulikia maimuna, shughulikia figo imejaa uvimbe, sijui kuna maji, sijui kuna. Hakuna mechi ilishachezwa miaka 10 iliyopita pale Golgotha. Makata naijua vizuri, waganga wote wa dunia wanajua ile mechi, kwani ilikuwa ni mechi ya pekee ambayo hawezi kufurukuta tena, maana ilishamaliza.
Amen.
Tangazo ilitoka kisema imekwisha.
Amen.
Kanisa la leo, kanisa la Tanzania, Afrika, dunia kwa ujumla, kuna maelfu wengi hawaamini matokeo ya Golgotha. Wanatokea vitambaa, matokeo ya mafuta. Ndani ya mafuta hakuna matokeo. Golgotha kuna matokeo ambayo mashetani wote hawezi kugeuza. Na waganga wa dunia wakifanya wanaroga sana, wakifika Golgotha wanagonga mwamba, maana yuko mwenye mwamba. Haleluya! Piga Yesu makofi kama matokeo ya Golgotha.
Ziko imani za ajabu sana. Hakuna lugha ambayo mimi naikataa kama kusema hata madaktari wamewekwa na Mungu. Wamewekwa na Mungu sawa, hawezi kuniongoza mimi. Haleluya. Usipopata dawa utakufa. Nimekwambia nani? Imani yako mbovu. Usipopata dawa utakufa, sema madaktari na sawa, madaktari wanajua siku zako za mwisho. Fupi mbele mwambia daktari, niambie mama yuko, mama yupo. Sema mashine inaniambia mama bado napomwambia chunga. Mama yangu ishaondoka tangu asubuhi, anasema yupo hapo. Pumua pumua, mashine tuma pima pima, niambia pigi yeye pima pima pima. Mzee punguza pressure katika mama yangu ameondoka. Nani ambaye ameondoka nikazike wa kwako. Mwingine anasema kasirika, naambia kasirika sana, mama yangu sio mama yako. Kwenda. Potea. Akaondoka. Sasa mama mchungaji mmemuuzi hapa hapa hapa. Mtu ananiambia ugonjwa mkumeze dawa, sio ndugu, sio rafiki. Kwa imani hafai kwa ndugu yako. Yaani usipomeza dawa unakufa. Amekwambia nani? Wewe Mungu. Yeye Mungu daktari. Matokeo ya afya yako, sikia, mwanamke mmoja miaka michache iliyopita aliniambia, alisema mwingine akasema afya yangu mimi haitoki kwa waziri wa afya. Sasa hivi ametumbuliwa. Mume naye amepekwa pembeni, kwa anajipona Yanga. Watu wazee kutoka pembeni. Siku moja chiroho akasema mawaziri wote sio zaidi wajepeka pembeni tupa. Na bado wiki nitaomba, wiki nitaomba sawa sawa. Mitaa ya Dar es Salaam iko 700, 596 mitaa. Wanaokwenda sema wagombea wa vyama vyote iko 596. Ukonga mitaa 70. Mbuyuni 8. Sasa subiri wiki hii mechi itakapokuwa.
Amen.
Tutakusanya mashetani. Data tunazo vizuri mitaa kanyaga. Mitaa 96. 596 ya Dar es Salaam, Kinondoni, Temeke, Ubungo, Kinondoni na Ilala, Temeke na Kigamboni kio. Kanyaga. Tunatia tii na mashetani tia tii. Yesu, wewe tia timu kwa uaminifu wewe. Unajua unasikia shida. Msichana amekuwa kwa leo umefika hapa uolewe yakaa tu kanisani. Nasikia shida sana. Hapo naomba kwa kudipu dipu. Mungu hata anasema haeleweki. Hafungi mkanda, hasemi leo shetani zako ama zangu. Kuna watu walisema shetani leo zangu ama zako. Sogea, Yesu, Yesu, Yesu. Natoka Golgotha. Shetani kunyamaza milele kuzimu na Yesu fungua nazo milele. Hakuna mfalme utakaomtishia Yesu. Tunachukua funguo yetu, haupo, haupo, haupo. Yesu anafungua milele kwenye mikono yake. Yesu anafungua za wazungu milele, Waganda milele, Wakenya milele, Burundi milele, Kongo zake anafungua Yesu anazo. Hakuna mashetani ya Marekani wala ya Zambia wala ya Kongo mani. Eti wanaroga sana Wakongomani, wakapanda chukua funguo usubu tu ya funguo anazo Yesu milele. Sikia, kama unajua mimi nikisikia mshika kusema uzima nauma wasimaelewagi. Yaani ukiniambia mchungaji mimi nauma hata mguu, kidonda, tumbo, sikuelewagi.
Amen, amen.
Ngoja nikuonyeshe kwa siku ya Anastasia njoo. Mpe mic Anastasia sema. Kwa nini sikuelewagi kushika kusema cha uzima ukiniambia unauma? Hii ndio sababu ya kwanza, tukuone ya pili. Kwa nini mshika kisima cha uzima kina vidonda vya tumbo mchungaji, mgongo, kifua, ini, sikuelewagi. Sababu ya kwanza hii. Sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba anachokisema ni kweli. Mimi nikiuguaga kidogo tu ama kikubwa, nikimwambia anaongea neno moja, yaani hapo hapo napata uzima. Nipo Kigoma. Sembuse wewe mwana wa Mungu umebebana na baba. Mimi inaniuma sana. Natamani hata leo nihamie.
Nikae naye hapo. Maana nikiungamanisha na baba, yani siwezi kutikiswa na chochote. Kabisa. Mimi dada yangu hapo huwa namwambiaga, dada, usipoenda mbinguni kupitia hii madhabahu, naenda kilabuni. Endelea kuuza viazi vyako, lakini akakukuta huko huko.
Sababu ya kwanza hiyo. Hapo juzi akaniambia mchungaji naumwa, nene kuja nikatibiwe, nilimwambia akakwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka Kigoma nikaja hapa Dar es Salaam, lengo na mazumuni nikatibiwe. Lakini moyoni nikaambiwa nisiende hospitali bila kufika kwa baba, kwanza nimsalimie na nije nimpe pole ya kuondokewa na mama. Baba nilipomwambia alisema marufuku kwenda hospitali na hauumwi. Na mimi nikasema amina.
Muulize sasa naumwa, si huyo hapo. Si wewe muulize.
Siumwi tena.
Matokeo ya Golgotha ukiwa na hakika nayo utamuona Bwana sawa sawa. Basi alimaliza Golgotha. Yamebaki mashaka yangu na wewe na mimi hapa hatuamini sawa sawa. Ni mchungaji nyanya. Mimi nasikia tabu sana. Mimi napiga simu mchungaji, najua mimi wewe usinipigie simu ukija nakwambia kalale pale. Yaani Mwanza wanapona, Kigoma wanapona. Wewe ulioko hapo unakaa chini, tena mchungaji. Mimi sina muumini anahubiri hewani au namhubiri anayeonekana. Lingine malizia. Alafu nikupe kidonge chako wewe ambaye utaamini sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda. Mwaka huu mwezi wa pili ama watatu niliota ndoto. Hiyo ndoto nilikuwa nimelala, nikaona ndugu yangu anakuja, akafikia kwenye pembeni kama upande wa pale, anacheka na mimi nikacheka. Alafu baada ya hapo akatoweka. Baada ya kutoweka wakaja watu hawa wawili. Walipofika pale sasa, katika ulimwengu wa roho niko naota ile ndoto. Sasa wale watu wawili walipokuja, mmoja akasimama kama hapa, mwingine hapa. Nina usingizi mzito sana, lakini katika ule usingizi nikawa naambiwa nikemee. Sasa nilipokuwa naomba, nikawa naomba, yani siwezi kutoa sauti. Naomba hivi, nitaongea kama vile nilivyoota. Kwa nafanya kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Yaani niko kwenye vita vikali sana, sauti haitoki, lakini katika roho niko naomba sana mpaka najisikia kuchoka. Lakini baada ya yale ya maombi, shetani hata ukiomba shetani hakuachii haraka haraka. Kwenye ile ndoto wale watu wakachukua sasa, yani wanachukua ile roho yangu sasa wanaichukua, yani ile roho naweza nikaitamanisha kama vile mzazi amejifungua. Sasa pale mtoto amezaliwa, kitovu kinaning'inia kimeshikamana na mtoto na mama. Ile sasa mimi roho yangu wakawa wameichukua wale watu wawili wameishikilia hivi. Wamefika kama hapa. Sasa hapo niko kwenye vita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya mauti. Ninagombana katika roho, lakini nimechoka, lakini kuomba siachi. Baada ya hapo kifupi wamefika kama hapo, nikauliza, mbona Anastasia amebaki amelala pale? Kuna nini? Wale watu wawili wakanijibu, yule sio Anastasia, Anastasia ni huyu tuliyembeba. Ule ni mwili wa Anastasia. Anastasia mwenyewe ndio huyu hapa tunambeba. Sasa mimi waliponiambia vile wale watu, nikaendelea tena kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikaomba, nikapigana, nikapigana. Baada ya hapo nikaamka, nikashtuka. Joto limeni Kigoma kuna baridi sana. Lakini niliamka nimeroana mwili mzima. Katika mwili sasa nikakemea kwa jina la Yesu, pepo la mauti. Baada ya hapo sikuwa mzima tena. Moyo unaripuka, sina amani, kazi zangu zikanishinda. Naomba, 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 hamna shida, niko pale pale, roho tu inaripuka, roho tu inataka kubebwa. Nikasema hapana, ninaye mchungaji wangu, atanisaidia. Baba nikampigia simu, akaniuliza uko wapi? Nikasema nimejificha, nimeenda sokoni, lakini vimeshindikana, biashara haviendi.
Mwili umegoma, mimi nataka kufa. Baba akaniambia hautokufa. Akanishauri nenda sehemu pembeni kidogo nje ya soko. Nikachuchumaa. Lakini kabla ya hapo, kabla ya hiyo ndoto nilikuwa nakutana na hali fulani, nasikia kizunguzungu, mara nakumbuka nilianguka mara moja. Siku zingine nasikia kizunguzungu nachuchumaa hivi. Nachuchumaa, nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baada ya baba kuniombea, aliniongea maneno, yani sio mengi. Jamani, baba huyu ni mtumishi. Mimi nawaambia ukweli. Yaani atakaye dharau mahubiri nao yahubiri, hasa somo la imani. Baba anahubiri sana. Yaani usipoenda mbinguni kupitia hii madhabahu, mpendwa, tulia nyumbani. Usisumbuke kanisa lolote. Mimi nimezunguka makanisa mengi. Nimezunguka sana, nimekaa Kahama, Morogoro. Yaani nimezunguka sana mikoa mingi nimekaa, lakini sijawahi kukutana na madhabahu niliona na kuabudu Kigoma. Haiko kama hii. Mimi natamani hata leo baba nihamie hapa.